Watu wa Mount Elgon, mimi nawashukuru sana. Tumetembea hii mlima Elgon tukitafuta kura ya rais ya William Ruto. Tumetembea hii Mount Elgon tukitafuta kura ya gavana ya Bungoma, ya seneta ya Bungoma, na nyinyi mmekuwa watu wangwana mkatupatia kura yenu. Nyinyi ni watu wazuri kabisa. Nyinyi ni watu wazuri. Vile mama yangu na baba yangu walikufa, yule mwenye aliadopt mimi alikuwa anaitwa Mzee Muyei, na ndio maana mimi naitwa Arap Muyei. Kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, nyinyi watu ya Mount Elgon ndio mtakuwa na gavana wenyu wa kwanza, Didmus Wekesa Barasa Arap Muyei 2027. Na mimi sitawawacha. Mimi ningependa nyinyi wamama mfunge mimi na leso kwa mgongo, mtembee na mimi na muelezee watu kwamba 2027 ikifika wasifanye makosa ya kuingia kwa basi ambaye ilikuwa na dereva ambaye aliangusha ikaanguka na haijarekebishwa, haijatengenezwa. Mimi nawaambia vile mumenishikilia, vile mnaendelea kunishikilia, mimi sitawawacha. Hata nikilewa siwezi wasahau, siwezi wasahau kabisa. Alafu wengine wanasema, na nimesikia watu wengi wakisema ati hawezi jua kama utafika, ati Mungu ndiye anajua kama utafika ama utafika. Leo ni siku ya Jumapili, Biblia inasema yale ambayo unafikiria kwa roho yako ndiyo Mungu anatimiza. Kama wao wanaona hawatafika 2027, shauri yao. Kama ni wakukufa, hao ndio wakukufa. Mimi kwa imani na Mwenyezi Mungu, 2027 nitakuwa bado niko na nguvu na nitakuweko. Na waambia hao watu wale ambao wanajaribu kunibagua sana sana, hii tabia iko na wanaume. Wanaume ndio wenye kubagua sana sana. Nyinyi wamama, wale wanaume wakinibagua, nyinyi mnifunge kwa mgongo kabisa. Ukifika mahali kuna mwanaume ya kupiga vikumba, unanificha asinione uso, sababu wakiniona uso wanaweza nipiga ile vikumba, si ndio? Hii kaunti yote hii ni kaunti ya Bungoma, ukuwe Mount Elgon, ikuwe Bumula, ikuwe Tongaren, na kila sehemu iko na wapiga kura. Bumula tuko na wapiga kura, Kanduyi tuko na wapiga kura, Mount Elgon tuko na wapiga kura, Tongaren tuko na wapiga kura, Webuye West na East na Kabuchai pamoja na Sirisia na Kimilili tuko na wale ambao wanapiga kura. Ile siku ambayo tutaonana uwanjani, wananchi wenyewe wanafanya namna gani? Wataamua. Mimi saa hii nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipatia nguvu ya kutembea. Mwenyezi Mungu amenipatia afya ya kutembea Bungoma hii ili wananchi hawa wanione, na wale ambao walikuwa na shida na mimi nikitembea, nikiongea na wananchi, nikifanya maendeleo yangu kidogo kidogo, kama nilikuwa nikitembea kama niko gia 3, kuanzia wiki ijayo naanza kutembea kama niko gia 5, au washikwe na wasiwasi, washikwe na wivu, shauri yao. Mimi niliondoka, mimi naelekea kuwa gavana ya Bungoma kwa mapenzi ya wapiga kura wa Bungoma na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana watu ya Mount Elgon? Nyinyi mkiona mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Haya, nione wale kusema mimi natosha. Natosha? Natosha.